Mtazamaji wa Ayoma Media TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Siku ya leo ni siku tulivu, siku ambayo ina baraka tele kabisa. Mimi ni Jackie Kivoisi, nyuma kamera si mwingine bali ni Bruno Kalolela, ndo anaifanya inaonekana vizuri kabisa kwenye kioo chako hapo sasa hivi unaponitazama. Pembeni yangu bwana, niko na Samba Khan. Huyu ni msanii wa Bongo Movie kutokea Kongo. Sasa ametoa Tanzania, ana majambo yake mengi sana ambayo anataka kuyafanya, lakini vile vile yeye kule Kongo ndo star, ndo mbabe, ndo ambaye anashikilia vizuri kabisa katika tasnia ya Bongo Movie kwa Kongo. Kongo kule mnahitaji eti?
Kongo industry yetu haijawa na jina kabisa.
Bado jana jina. Okay, Samba, kwanza mambo vipi?
Fresh.
Mzima.
Nashukuru Mungu niko poa.
Okay, kwanza ningependa ujitambulishe vizuri kabisa ili watu waweze kujua Samba ni nani.
Mi kwa majina naitwa Amosi Samba Hamisi, ila kwa jina la kutafutia ugali najulikana kwa jina la Samba Khan Oji. Yap, mi ni mwigizaji, mtunzi na mwongozaji vile vile masuala ya movies. Yap.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mi ni mzaliwa wa Kongo. Kwa hiyo in short mi ni Mkongo. Yeah. Uvira pale ndo nyumbani.
Okay, Samba, umetokea Kongo umekuja Tanzania, kwamba I mean una jambo lako, si ndio?
Yeah, na majambo sio jambo, majambo.
Una majambo. Hebu tusaidie kushare hayo majambo ambayo yakuleta huku TZ kuja kuyafanya.
In short, kitu kikubwa ambacho kilichonifanya nitoke home kuja hapa ni kwanza kuongeza experience, kwa sababu Kongo watu tunapenda sana kuangalia Bongo Movie, tunaangalia Nollywood, tunaangalia in short industry zote, Gollywood sometimes tunaangalia. Kwa kuwa Bongo Movie ndio tuko ni majirani, tunaishi kama ndugu na Watanzania, nikasema ngoja nije hapa niangalie experience, naweza nikaongeza experience, after hapo nifanye kazi, na namshukuru Mungu nishafanya kazi nyingi sana sana sana. Wabongo wamenipenda, wamenipokea vizuri. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa siamini, unajua eh. Kwa nilijua kama itachukua muda sana mpaka waje kuna mimi, lakini end of the day ni watu wazuri, ni short. Watanzania ni watu wazuri. Ukiwa na uwezo wanakupa nafasi ya.
Wewe una muda gani katika swala zima la uigizaji?
Kwa hesabu za haraka haraka so chini ya miaka 10 toka nimeanza nyumbani mpaka hapa, I think miaka 10 kabisa.
Miaka 10. Ni nani ambaye alijua kipaji chako? Unajua kuna watu wanakaa bwana, huyu ndo alikuwa ndo sababu kabisa mpaka mimi nikaingia kwenye tasnia ya uigizaji.
Dadangu anaitwa Lady Sapna. Yeah.
Ilikuwaje?
Sister alikuwa anafanya hivyo vitu sa kwa siri, ni nyumbani tulikuwa hatujui kama anafanya. Sasa siku moja ndo akanivuta, hebu twende kwanza huko. Kwa nilipofika hapa nilikuwa sijui chochote. Kwa walivyoniintroduce nikapewa nafasi ya kuonyesha nachojaliwa. Mwalimu wake akasema, yani familia yenu mmebarikiwa vipaji, si unajua zile yako. Mimi mwenyewe ndo nikajua, kumbe naweza kufanya hichi kitu. Direct nikawa nimeanza, ilikuwa kama 2010 nini kitu kama hicho.
Kwamba umeanza kuigiza 2010.
Yeah.
Kipindi ambacho unaanza, kitu gani ambacho ulikuwa na hofu sana na kuoga labda hivyo?
Sikuwa naogopa, ila kuna kile kitu cha kutokuamini kama naweza nikafanya, unajua zile, kwa sababu unakuwa nafanya kitu ambacho kweli naweza nikafanya, kwa sababu kipindi kile bado tunamuona Kanumba, tunamuona Ray, tunaona wakina MC No, hao tayari washapiga, kwa naweza nikafanya kama wao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuja kwa mimi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unakutana na watu, unavyofanya watu, wewe ni mkali sana, unajua zile, kwa sababu kipindi kile marehemu anaitwa Kanumba the Great, watu wakaniita Samba the Super. Kama yule ni the Great basi wewe ni the Super, wewe ndo Kanumba wetu, unajua zile. Kwa hiyo ikawa hivyo. Day after day nikawa naongeza confidence sasa. Watu wanavyoniambia hivyo, watu wanavyonisifia, watu wanavyonikubali, kwa hiyo ikawa kumbe naweza. So end of the day nikaonekana kwa gwiji hapa.
Ukaanza kuwa gwiji.
Kabisa yani.
Na kuna wale ambao wanajua kuvunja moyo watu, kwa upande wako ilikuwaje?
Yani mpaka saizi, kabisa watu wananivunja moyo, wananitukana kwenye social media. Unajua sometimes unapost kitu watu wanakutukana. Kuna mtu ashaniambia mimi hujui, kuna mtu ashaniambia uwezi, kuna mtu ashaniambia uwezi ukafanya kitu kikubwa, yani hautofika, unajua zile. But end of the day ninaamini ndani yangu mimi. Sawa, kwa sababu nishakutana na watu wakubwa vile vile, wasanii wakubwa wananiaminisha, dogo unajua, dogo uko vizuri. Can you imagine mtu kama Hemedy anakuambia director Mbulu, sijui watu wengi akina Lame Kanumba anakuambia bwana unaweza, uko vizuri. Sasa mtu ambaye tu anakuja na comment hawezi akanifanya mimi niwe disappoint. In short, tunavunjwa moyo, tunakatishwa tamaa, bali unakuwa unaamini tu ndani yako. Yeah.
Unaamini. Okay, hapa Tanzania nadhani kuna wasanii wengi sana hapa. Kwa upande wako ambaye ni msanii gani ambaye ukasema huyu ndo kanivutia, nataka nije huku Tanzania kufanya naye kazi?
In short, mimi napenda kitu kizuri na kila mtu ambaye anafanya kitu kizuri huwa napenda kufanya naye kazi, kwa sababu nishaona kuna uzuri ndani yake. So yoyote yule ambaye mwenyewe kwanza unajua anafanya vizuri kwenye industry, Basi mimi naweza nikafanya naye kazi na wish siku moja nifanye naye kazi. Wako wengi sana, nikianza kutaja list hapa mpaka kesho, ila wote mimi napenda wanavyofanya kwa sababu kila mtu anajitutumua kadri ya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Yeah.
Mpaka sasa hivi umeachia kazi ngapi?
Nimeshashiriki kwenye movie zaidi ya 10 kwa hesabu za haraka haraka toka nimefika hapa, ambazo nimeshirikishwa za kwangu mwenyewe nimeproduce kitu kama hicho. Lakini kuna kama Upofu wa Kipofu na Darkness Love, kuna yani zipo nyingi sana ya hapo.
Ulicheza kama
Main, asilimia kubwa anapata na mashavu ya kuigiza kama main character.
Kwa nini haujapata bado mtu acheze main character hapa TZ?
I think kwa sababu unajua mi ni mtu ambaye najituma sana, alafu niko humble, unajua zile mimi najishusha sana. In short, me day after day mimi najiona kama ni mtu wa chini. Licha kwa kwetu I'm the big name, big brand, kwetu mimi ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu, lakini bado naonaga kama bado sijafika pale ambapo natakiwa kufika. So I think producer anavyoandaa kazi yake, kuna audition ambazo sometimes huwa tunaenda, wanaangalia uwezo wako, wanaangalia performance yako, wanaangalia nidhamu. So nakuwa napewa nafasi na nikipewa nafasi nafanya hivyo. Kwa ndo hivyo.
Okay, kwa hapa Tanzania ni msanii gani ambaye tayari ushacheza naye ngoma?
Ni wasanii wengi wakubwa ambao nishashirikiana nao, wengi kabisa, project za watu na project zangu. Lakini mkubwa zaidi ambao kwa upande wangu mimi naweza nikasema kama ni mmoja kati ya mabraza ambao nilikuwa nakubali sana ni Hemedy PhD. Yeah, Hemedy ndio kitu ambacho kidogo nakuwa nafurahia. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye tunakuwa tunamuona nini hivyo.
Kwa upande wa kike?
Sijabahatika kufanya na wasanii wa kike, sijabahatika, sikumbuki, lakini labda kuna project zingine ambazo unaweza ukashuti tu vitu vyako ukaja kuona project nayo yupo ndani, lakini sidhani wanawake bado. Yeah.
Ila ulitamani ufanye na nani?
Nampenda sana Wolper.
Jacqueline Wolper.
Yeah.
Kwa nini Wolper?
In short, wa Jacqueline wote wanakuwa wazuri kwenye vitu vingi, so Wolper mimi namuelewa sana, namuelewa. Kuna vitu ambavyo anavyo yule dada da. Mimi nikimwangalia, wako wengi ila Wolper huwa nampaga nafasi ya kwanza kwa upande wangu mimi. Yeah.
Kuna Wema Sepetu hapa, kuna Irene Uwoya hapa.
Ndio maana nikwambia wako wengi, uliniambia nitaje mmoja, ndio maana lakini wote unajua wana muda mrefu sana kwenye industry. Wakati wana muda mrefu sana, kwa mtu mpaka unakaa muda mrefu direct unakuwa kuna kitu ambacho uko nacho, so kwa bure bure tu hivi. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema kwa Wolper namuelewa sana, Uwoya, Sepetu, hata Odama, umeona Shamsa Ford nakuwa namuelewa sana. Wako wengi nikianza kuwataja simalizi kwa kweli. Madada zetu wote ambao tunawajua kabisa kwenye industry wanakimbiza, ujue basi na mimi nakuwa nawaelewa. Yeah.
Okay, Samba. Tunajua katika changamoto zote zipo yani. Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia hii tasnia ya movie?
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza, unajua sanaa ni vita. Kuna vita na kuna unafiki na majungu yapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakutana navyo. Naweza kukwambia hata jana kuna vitu ambavyo nimekutana navyo, kuna kutana navyo day after day. Sasa ndio maana nikakwambia kuwa inakuwa inaniongezea experience. Unajua zile unapigwa vita, unapigwa majungu kwa sababu kuna mtu anaanza, huyu katokea wapi? Kwa nini kachukua nafasi hii? Unajua zile watu sijui 300 wote kwenye audition achukua huyu huyu nani? Unajua zile katokea wapi? Kwa watu wanataka wajue kiundani wa wapi, kafanya nini? Unajua zile. Kwa hiyo majungu kama kwa sababu nishaitwa mpaka mchawi, unajua of course.
Subiri hapo kidogo. Umeshaitwa mchawi kwamba kwanza unaamini uchawi kwanza?
Siamini uchawi kwa sababu sijui hata uchawi ukoje na sijawahi kuroga. Unajua zile. Lakini nakumbuka kuna movie fulani ni project kubwa kwa producer na ni wa Australia. Alikuja, alikuwa anatafuta wasanii nini, movie yake ni kubwa sana. Yani movie ya kimataifa ni short. Sasa kwenye audition ile, yani watu walikuwa wameshapanga kila kitu, unajua zile, yani washapanga kila kitu.
Kasti zao.
Ya, washapanga kila kitu. Kwa hiyo wakawa wanatafuta extra. Nikawa nimeitwa, bwana kuna nafasi unjoo perform. Nilivyo perform bwana ikabidi wapangue kila kitu. Umeona, kwa hiyo hadi yule meni akapanguliwa nikawekwa mimi. Kwa tuna shoot movie, ndio movie ambao nilishoot kinyonge, unajua zile. Nimeshoot kinyonge lakini end of the day na shoot kinyonge mimi kabisa naona kabisa hapa sijui nafanyeje. Lakini unapofanya kazi director anakubali, producer mwenyewe afu alikuwa anaongea Kiingereza, mwanangu mimi mwenyewe Kiingereza kipande. Lakini alikuwa anaelewa anachokifanya. Yaani nikifanya so good, so good. Umeona, lakini huku mimi na shoot kinyonge kwa sababu watu wananiita mchawi. Unajua kuna watu wanakuteta live, unajua. Kaka chawi aka walikuwa washampanga fulani lakini huyu amekuja tu, huyu mchawi kaenda kuroga, unajua vile ilikuwa inanikata.
Tulikuwa na Samba Khan, tumepiga story mbili tatu. Nadhani kama ulikuwa na hamu sana ya kumjua Samba, basi leo umepata zile stories mbili tatu ambazo amezungumzia kuhusiana na swala zima la mahusiano na kazi zake, na wale ambao wanamchokonoga chokonoga sana sana kupitia katika mtandao wake anaopenda sana kutumia Instagram. Lakini vile vile tu nikujuze, usiache kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare na kwa karibu Ayoma Media, lakini vile vile kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Mimi ni Jackie Kivoice, Kalolena, nyumba ya kamera. Ciao.